Shimama tusome neno la Mungu, maana tumebaki tuna dakika chache, lakini tunaamini katika dakika hizi kuna kile Bwana anakwenda kuachia kwenye maisha yako. Na tangu tumeanza ibada, Mungu amekuwa nasi kwenye ibada, kwenye vipindi vya maombi na vipindi vya sifa na maabudu, na sasa ni wakati wa neno la Bwana. Haleluya. Waliokuweko hapa usiku, Mungu aliwahudumia kwa namna isiyo ya kawaida. Na leo tuliagana kwamba watatoa ushuhuda, ila muda unatupiga mkono ili tusiweze kuwapa nafasi, ila tunakuwa na siku yetu ya siku ya pili ambayo tutakuwa na ushuhuda kwa muda mrefu, hata kama itadumu muda wa saa moja au zaidi, kwa sababu yako mengi. Wangapi walikuwa usiku wa leo na waliona miujiza Bwana aliyoifanya? Na lengo la yale miujiza ni kwamba muitangaze kwamba Bwana anaweza, ili yawavute wengine kuja kulisikiliza neno. Lengo la miujiza ni kuwavuta hata wasiomjua Mungu, hata wasioamini. Wanapoona ishara wanavutwa, na sasa wanakutana neno linawaponya na kuwaokoa. Kwa hiyo usinyamazie kile Bwana alifanya kwa ajili yako. Tuliagana leo tutapata nafasi ya ushuhuda, lakini kwa kuwa muda nao ni mwivu, ndio tumeweka kwa kesho na siku zinavyoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Umepata neema ya kuwa kwenye ibada hizi, umepata neema na kibali kwa Bwana, kwa sababu unapokuwa katika ibada zile ambazo injili inahubiriwa kwa nguvu zake zote, unakuwa umepata neema. Soma nami Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wake ule wa 4. Lakini mimi nitakuwa katika Luka mlango wake ule wa kwanza na nitaingia kwenye mstari wake ule wa 12. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 4. Pia Luka mlango wake ule wa kwanza mlango wake wa 12. Nataka niongee kidogo juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Sema ubatizo wa Roho Mtakatifu. Nataka niongee juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu kwa sababu hiki ndicho kinachobaki kwenye maisha yako. Hii ndio inabaki kwenye imani yako, kwa sababu hii ndio nguvu ya waamini. Ndio nataka niongee juu ya Roho Mtakatifu. Ona kwenye Matendo ya Mitume anasema nini? Alipokutana nao akasemaje katika Matendo ya Mitume? Aha. Katika mstari ule wa 4, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza akisema wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake ya kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu yule Roho Mtakatifu, ninyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Katika Luka mlango wake ule wa kwanza mstari ule wa 12. Zakaria alipomwona akafadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mwana wa kiume, Na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele ya Bwana. Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejesha kwa Bwana Mungu wao. Na wengi katika Israeli atawarejesha kwa Bwana Mungu wao. Haleluya. Kwa dakika chache nataka tujifunze juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Maana hii ndio imebaki kwenye maisha ya wana wa Mungu. Maana hii ndio imebaki kwenye maisha yako. Kwa wale watakaotufuatilia katika mitandao ya kijamii, katika YouTube na vyombo vingine vitakavyopeleka ujumbe kwa watu walioko pande nne za dunia wanaosikia lugha hizi za Kiswahili, kwamba lazima ubatizo wa Roho Mtakatifu uwe katika maisha ya waamini, ili wana wa Mungu watofautike na watu wengine wa kawaida. Lazima wabatizwe kwa Roho Mtakatifu ili mtofautike na wengine wanawake na wengine wanaume wa kawaida tuliozaliwa nao kwenye familia. Kitakachotutofautisha ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu wewe ni wa kawaida. Wewe ni binadamu wa kawaida tu. Utafikiri kikawaida, utatembea kikawaida, utafikiri, utaweza, utatenda kikawaida, utaongea kikawaida katika mtu wa kawaida. Kitakachotutofautisha na kulitofautisha kanisa na dunia ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kitakachokubeba zaidi ya kawaida ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kitakachobeba kipawa chako kiende zaidi ya kawaida ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kitakachokusaidia ili usiweze kuanguka katika imani, usiweze kufirisi, kitakachosaidia ili katika karne hii waweko watu wanaookolewa, waweko watu wahubiri, waweko watu watakaookolewa katika kizazi kipotevu, ni ubatizo wa Roho Mtakatifu ndio utatusaidia tulihubiri Injili kwa nguvu zake. Haleluya! Ndiyo Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu ndiye atatusaidia tulihubiri neno kwa nguvu zake zote. Injili bila Roho Mtakatifu haipo, ni udini na kawaida tu. Angalia tulipokuwa hapa usiku, angalia watu waliopona, na hawa wangepelekwa hospitali, watu wangepata fedha nyingi kupitia maisha yao, lakini angalia walivyopona bila hata dola moja, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuweko kwenye ibada, ndiye akawagusa watu kwa namna isiyo ya kawaida. Akalitumia neno, neno likatoka kwa nguvu, maombi yakatoka kwa nguvu. Atakaye kusaidia kuomba ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu neno la Mungu linasema Roho Mtakatifu anatusaidia tunapoomba tunashindwa Kuweka maneno jinsi yangetakiwa tuyaweke, lakini Roho wa Bwana anatafsiri maombi yetu mbele za Bwana. Haleluya! Nani ananielewa hapa? Roho Mtakatifu anapoanza kutafsiri maombi yako mbele za Bwana, hapo majibu yatafika. Kwa hiyo kinachobaki kwa maisha yako ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Lakini maneno umeyapokea, umeambiwa maneno, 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 lakini angalia, Biblia inasema Roho wa Mungu alitulia juu ya maji, ndipo kila kitu kikaumbwa. Roho wa Mungu alitulia juu ya maji. Maji ni neno la Bwana, ni neno la Mungu. Roho anapotulia juu ya lile neno linazaa, kwa sababu Roho Mtakatifu ni nguvu. Sasa ubatizo mnauelewa, kwa sababu wengi wenu wamebatizwa kwa maji. Na huu ndio ubatizo ambao unaitwa ubatizo wa maji wa toba, au ubatizo Yohana alibatiza kwa maji. Alibatiza kwa maji. Watu wengi wakabatizwa na Yohana. Yohana alikuwa na wanafunzi wake na watu wengi wakabatizwa katika ubatizo wa Yohana. Hata kabla Yesu hajafika, wengi walibatizwa na Yohana na wafuasi waliokuwa na Yohana. Lakini ikafika mahali Yesu akaambia wanafunzi wake, akawaambia msitulie tu na ubatizo wa Yohana. Msitulie na ubatizo wa Yohana, kwa sababu huu ulikuwa unamaanisha toba na ulikuwa unaiandaa njia, ulikuwa unaandaa ubatizo halisi ambao ni ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu ubatizo ni kusema kuzamishwa au kutumbuziwa katika kuzama, na unapotea kabisa. Unadhama wewe mwenyewe, wewe wote unadhama kule. Kwa hiyo unapoinuka, unainuka na nguvu za yale maji ambayo ulibatizwa ndani yake. Lakini tuna watu wanabatizwa kwenye maji, lakini wanaamka na uovu bado huko. Unabatizwa kwenye maji, bado unatoka na uovu bado haukubaki katika yale maji, kwa sababu ni maji ya mwili. Na watu wa Sabato walikuwa wanaweza wakakubatiza mara mbili au mara tatu, wanaona kwamba labda zitabaki zile uovu, lakini nao mwisho wanapokubatiza mara ya kwanza, mara ya pili na kuendelea, mwisho wanaona kwamba huyu ameshindikana, huyu ameshindikana. Wao huwa hawabatize kwa nani moja tu. Wanaweza wakakubatiza mara ya kwanza, wanaona hii haifai, wanaweka nyingine ya pili, wanaona hii naye haifai, bado wanaendelea na dhambi, wanaweka nyingine. Halafu ukifika hesabu zao wanaona kwamba huyu amechosha. Hii ni kwa sababu wanakuzamisha kwenye maji, wanakubatiza kwenye maji. Lakini angalia, Yesu anasema kaeni hapa, kaeni humu mjini hadi mtakapopokea nguvu. Mlisikia ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, lakini ninyi muweke kwenye vichwa vyenu, mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Tofauti na Yohana, tofauti na Yohana. Na huu ubatizo utawawezesha mtakapozamishwa katika Roho Mtakatifu, ndipo mtaweza kushuhudia neno langu, ndipo mtakuwa mashahidi, ndipo mtakuwa wajumbe, ndipo mtatuma ujumbe kwa watu, ndipo mtaweza kulivuna hili shamba. Lakini bila Roho Mtakatifu hamtaweza kulivuna hili shamba, kwa sababu lina mambo, lina aina za, kuna mizimu duniani. Kwa hiyo huwezi weza kuikabiliana nao ukiwa mtupu, ukiwa kwa hali ya kawaida hii ya kuzaliwa mara ya kwanza, ukiwa na ubatizo wa maji, huwezi weza kukabiliana na mapepo. Kwa sababu wanahitaji walio na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Yaani mtazama, Roho Mtakatifu atawafunika. Ndio unaona Maria alipojiuliza, anamwambia malaika, ujumbe nimeusikia, lakini ule ujumbe unatakiwa kuwe mme na mke.
Sasa wewe unaniambia nitazaa, itakuwaje wakati mimi ni bikira na wakati wangu na Yusufu bado tunajiandaa na hatuwezi kukutana kabla ya ndoa, itatokeaje? Ndipo malaika akamwambia Roho Mtakatifu atakujilia juu yako kwa nguvu, na nguvu za aliye juu zitakufunika, na kivuli cha Roho kitakuwa juu yako, na hapo ishara itatendeka. Haleluya! Roho anapotulia juu ya wanawake waliookoka, juu ya wanaume waliookoka, ndipo ishara zinakuwa automatic kwenye maisha yao, kwa sababu Roho ametulia juu yao. Mikono yao inakuwa sio mikono ya kawaida. Haleluya! Angalia mikono yako, sema mikono yangu. Kwa kawaida mikono hii, iangalie hii mikono yako unayoiona hii ni mikono ya kawaida. Lakini Roho anapokuwa ametulia juu yako, hii mikono inageuka kuwa dawa ya kuwaponya wagonjwa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu Roho anapotulia anakugeuza, unatoka ndani ya kawaida. Unatoka ndani ya kawaida. Angalia mitume walikuwa hawajielewi. Mitume walikuwa hawajielewi. Angalia wakati Yesu alipokufa, lakini ile siku ya tatu aliwaambia kabla hajakufa, hajafa kwamba nitafufuka baada ya siku tatu, na akawaonya mara nyingi kwamba tutakutana Galilaya wakati nitakuwa nimefuka, ningojeeni kule Galilaya ndiko tutakutana. Lakini hawakuelewa kitu. Mwisho wakajiambia turudi kwa kazi zetu za zamani. Petro akasema naenda kuvua samaki, na wengine wanafunzi wakasema tunaenda na wewe ili twende tuvue samaki. Kumbe imekuwa siku ya tatu. Wakawa hawaeleweki, hawakumbuki, kwa sababu walikuwa ni watu bila Roho Mtakatifu. Watu bila Roho Mtakatifu unaweza kuwafululiza, kuwafundisha, kuwaonya na kuwaelekeza, lakini kwa sababu Roho hajatulia juu ya roho zao, wanaenda tofauti na jinsi wanavyofundishwa neno la Mungu, kwa sababu Roho hajatulia kwenye maji ambalo ni neno la Mungu wanalohubiri. Roho zao hawajaruhusu ili Roho atawale maisha yao. Mtapokea nguvu akiisha kuajiria juu yenu Roho Mtakatifu, mtanishuhudia. Lakini alipowaacha walikuwa hawana uwezo wa kushuhudia, kwa sababu walikuwa na woga. Maana Mafarisayo dini zao zilikuwa na wasomi. Kwa hiyo sasa waanze wakati ambapo, angalia jinsi dunia inavyokuwa sasa, waanze wakati ambapo hata chumba kile walichowaachia hakikulipwa. Sasa waanze tu. Ndio akasema mtakaposikia nguvu zimekaa kwenu, kwa sababu hizi nguvu zenyewe zitawasukuma. Zitawasukuma. Angalia walikuwa wanakaa kwenye nyumba. Ndio katika Matendo ya Mitume mlango wa 2 inasema ghafla walipokuwa wakiomba, walikuwa watu 120, wanawake na wanaume. Ghafla walipokuwa katika kuomba, wakiwa ndani ya kile chumba ambacho waliwaacha ndani yake, Biblia inasema ukatokea uvumi, ikatokea kama fujo, ikatokea kama ngurumo. Kila mmoja akaona ameikaliwa na ndimi ya moto. Kila mmoja akaikaliwa na ndimi ya moto juu ya kichwa chake. Kumbe ndio ubatizo sasa. Haleluya! Kumbe ndio ubatizo. Leo Bwana batize maisha yako, zionekane ndimi ya moto juu ya kichwa chako, ili ubatizwe kwa moto wa Roho Mtakatifu. Wakaona ndimi za moto zimekaa juu yao, zile ndimi zikawasukuma, wakaanza kuongea. Huyo anasikia, huyo akinena akimhubiri kwa lugha yake ya kuzaliwa. Mbona huyu hajakaa kwenye kabila letu? Imekuwaje kupata kuijua lugha yangu ya kuzaliwa? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu, anajua lugha zote, anajua Kinande, anajua Kinge, lugha zote Za dunia. Bwana anajua hata lugha za watoto wachanga ambao sisi hatujawahi, hatujui kuwasikiliza. Bwana anajua, alisema katika neno lake, hata kwa vinywa vya watoto wanyonyao imekamilika pia sifa. Tunavyoviita vilio kwa watoto wachanga, kumbe ndio sifa na maabudu, kumbe ndio kukomaa kwao, kumbe wanatafuta afya. Sisi tunafikiri ni kilio, kumbe wanatafuta afya wakimwabudu Mungu wao. Angalia dunia ilivyo. Mtoto anapolia sio tu kilio chote kwamba ameumwa, kumbe anatafuta mwili, kumbe anamwabudu Mungu. Anasema kwenye vinywa vya watoto wachanga hamkusoma, imekamilika pia sifa yangu. Kwenye vinywa vya watoto wachanga imekamilika sifa. Sasa hapa kuna mtu mmoja anaitwa Yohana. Yohana ndiye alijaa Roho Mtakatifu akiwa kwenye tumbo lake la mama yake. Ndugu yetu alijaa Roho Mtakatifu akiwa kwenye tumbo la mama. Roho Mtakatifu alimjaza akiwa kwenye tumbo. Hajajua, hajatokea, akajazwa Roho Mtakatifu. Sasa mimi na wewe tulio hai tumezaliwa mara ya pili, tunahitaji kubatizwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu kuliko kila kitu, kwa sababu Roho Mtakatifu atawawezesha wanaume na wanawake kuzilinda ndoa zao. Roho Mtakatifu atawezesha wanaume na wanawake kuzilinda business, biashara zao. Roho Mtakatifu, hata mashamba, hata kwenye ufugo, Roho Mtakatifu anahusika. Vita nyingi leo iko kwenye ndoa kwa sababu watu Roho Mtakatifu bado hajawavuvia. Kwa hiyo watu wanapokuwa kwenye ndoa, mwingine anakuwa anasema mimi ni kichwa, mwingine anasema na mimi ni kiwiliwili, mimi ni kichwa. Alafu wanadhania kwamba neno la Mungu linaposema mume ni kichwa cha mke wake, wanadhania ndio hiki. Wanapotea. Kwani ukisema hii ndio kichwa, kwani mke hana kichwa? Hii kichwa ya mwili pengine ana kichwa kubwa kuliko wewe, kwa sababu kuna wengine wamepata zawadi, anakuwa na kichwa kubwa kinaenda hivi tena hivi, yani kwa utukufu wa Mungu. Sasa angalia, sasa wewe unasema kichwa ile ndio wanasema ni kichwa cha mke wake, kwani mwanamke naye hana kichwa? Hawaongelei vichwa hivi vya mwili. Hivi vichwa vya mwili nyote mnavyo. Una pua, mume ana pua. Una macho mawili, mume hana matatu, naye ana mawili. Una miguu miwili, mume pia ana miguu miwili. Yaani unaona, una ulimi naye ana ulimi. Sasa anavyoongea sio vichwa hivi vya mwili. Amen. Ni kichwa kilichopokea neno la Bwana, ni kichwa kilichofungwa katika hekima ya mbingu, ndicho kitaweza kulinda mke, ndivyo kitaweza kukaa. Ni wanawake waliobadilishwa roho zao ndio wataweza kulinda nyumba zao, lakini vinginevyo itakuwa vita, kwa sababu watu hawana akili, hawana akili ya Mungu. Wanatua akili za kawaida waliozaliwa nazo hizi zinazogongwa mwamba huwa zinafika mwisho, huwa zinafika mwisho tu. Vita vikichechela zinafika mwisho. Inafika wakati anasema chish na acha. Kwa hapo inamaanisha basi ameshafika mwisho, akili zake zimegonga. Yaani kama ni jenereta ni kusema imegonga, inatakiwa iende kwenye gereji ili waweze kuirekebisha kwa sababu imegonga. Ukiona mtu anatoa jasho anasema basi nakosa nijipoteze. Yaani unaona mtu anahaha kwa sababu ya nini? Nguvu zake zimefika mwisho. Methali inasema azimiaye wakati wa taabu nguvu zake ni chache. Azimiaye wakati wa jaribu nguvu zake ni chache. Wakati wengine pamoja na Roho Mtakatifu wameipitia ile barabara unayoipitia, lakini wamepata ushindi pale ambapo ulipita, wameshapita pale, lakini kwa sababu Roho wa Bwana alikuwa pamoja nao, Waliendelea kufikiria kesho yao, hawakuangalia kipindi walicho ndani yake ili wasije wakazama. Ukiangalia leo utazama, unapaswa kuiangalia kesho pamoja na Roho Mtakatifu, kesho iliyopangwa na Mungu. Ukiangalia leo tazama kaka, ukiangalia leo mama utazama, utaamua maamuzi magumu yatakayokugharimu historia yako kuharibika. Unajua kuna vipindi ambavyo ukifanya jambo linaenda hadi kufa kwenye maisha yako, hata kama ulitubu. Lakini ukiwa kwenye miaka hii ya kulelewa, hii miaka kama huyu aliye hapa, huna shida. Unaweza ukanyambia mama afua, unaweza ukazoa matope, unaichukua unaikula, wanakusaidia na Mungu anakusaidia kwa sababu hujajitambua. Lakini wewe mwenyewe sasa hivi chukua matope uyakule, tuone kama hutapata shida. Utapata magonjwa kwa sababu wewe una akili. Lakini kwa nini huyo hakupata magonjwa? Kwa sababu alikuwa anashughulikiwa na Mungu pamoja na wazazi wake. Haleluya. Wewe umetoka katika miaka hiyo. Sasa jaribu kufanya uweze kula matope. Watu wa mitandao watakuchukua na kukurusha kwamba angalia huyu aliyeruka wazimu, kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wa mitandao. Ukifanya ajali mbele watu wakuchukue, kwanza wanafanya filamu fupi, wanairusha kabla ufika hata kwenye hospitali, wanakuwa wamesha kukunini. Hata vikwembe vikianguka, angalia wataanza kukuchukua kabla wakufunike. Ndio dunia tulio ndani yake. Kwa hiyo ina maana kwamba muda wa mzaa huwa hauko tena kwenye maisha yako. Ni kweli unaweza ukatubu, lakini ule mzaa umeandikwa kwenye listi ya mambo uliyoyafanya duniani. Ndio unaweza waona wanakukumbusha hata miaka iliyopita kwamba si ni wewe uliyekojoa pale njiani. Unawaambia imeshapita, wanasema hatukatai imeshapita, lakini si ni wewe. Unasikia unauma, unasikia roho inauma. Kwa hiyo ndio maana ukiwa kwenye jaribu, uliza watu, siamue jinsi unavyofikiria. Ukitumia nguvu utaamua vibaya, ukitumia hekima utaamua vizuri. Hasa wakati neno la Mungu linaongea habari za kwamba mume atalinda mke wake, au mke atalinda mume wake, au mume ni kichwa cha mke wake, kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Kristo sio kichwa cha kanisa kwa hali ya mwili, ni kichwa cha kanisa kwa hali ya roho. Kwa hiyo pia mume ni kichwa cha mke wake kwa hali ya hekima, kwa hali ya akili za Roho Mtakatifu. Haleluya! Kama unanielewa piga makofi katika jina la Yesu. Leta amina zaidi katika jina la Yesu. Kumbe sio kichwa hii, sio hii bakuli, sio hii bakuli hii inayotajwa, sio hii bakuli. Katika bakuli hili hamna kitu chochote, mna usumbufu bila Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu unaweza ukapanga anguko lako kwa ile kichwa. Sio kwamba mkioana ndio mara moja kichwa cha mume kinakuja juu ya kichwa chako. Achana na hiyo. Mambo haya ni mambo ya roho. Una kichwa chako binafsi, utaenda nacho hadi kufa. Ila hii sio hiyo unayowazia mama. Unajua watu hawakujifunza mambo ya Roho Mtakatifu, alafu walikuwa nasikia vitu kwa jinsi ya mwili, wanapata shida. Ndio naona mtu mwenyewe ameangusha nyumba yake. Mimi ndiye baba hapa, mimi ndiye baba hapa, mimi ndiye kichwa, mimi ndiye kichwa hapa, mimi ndiye kichwa. Usiongee, usiongee, usiongee. Sasa wewe na unasumbua, huoni kichwa kilicho juu ya mke wako? Kwani yeye kwenda sokoni mpaka kuite ili umwangazie kwa macho yako? Hii michezo ndio watu wanafanya.
Wanashindwa kuelewa kile Mungu alichoandika kama limaanisha nini. Bwana asifiwe. Watu wanashindwa kuelewa. Ndio unasikia na mimi leo tumekuwa sawa sawa, mimi na mme tumekuwa sawa sawa, hii mwingine 50-50. Hivi vitu ni vitu vya ajabu. Kwani umenigawanya? Ndio mmegawanyia katikati? Si ni tu hakuna hata mligawa nini? Mligawa nini? Kwa sababu unabaki wewe yule yule na mume anabaki yeye, nini imepungua? Vitu vya akili tu. Hii sikukuu yetu sisi wanawake na sisi tumekubalika. Mlikubaliwaka zamani. Mungu aliumba mbingu na nchi, akaweka mume na mke. Kwa hiyo hivi vitu mnasumbuka kwa vitu msivyovifahamu. Mumekubalika tangu zamani. Hatuwezi kuishi duniani wanaume bila wanawake, na wanawake hawezi ishi duniani bila wanaume. Yaani hivi ni vitu vya kawaida kabisa. Vitu vya kawaida. Mungu hawezi ongeza watu duniani bila mke bila mume, kwa sababu Mungu haombaki kila siku aumbe wanadamu. Ndio ameweka wanadamu ndio waendeleshe kujaza watu. Wakati wa Adamu watu walikuwa kwenye kasehemu kidogo, walikuwa hawawezi kuenea hata Butembo, lakini kupitia wanadamu kuzaa ndio watu wameenea kwa dunia nzima. Lakini Mungu alipoanzisha mtu aliweka mwanaume na mwanamke. Alipoanzisha wanyama pia akaumba unyama wa kiume na wa kike, ndio nyama nazo zinaongezeka kule, akaziwekea mbegu kule ili ziongeze. Hata samaki unaweza ukaweka samaki 10 kwenye bahari yako ukiiweka, lakini utakapohesabu siku utakuta zimezaana na kuongezeka. Haleluya! Utakuta zimezaana na kuongezeka. Na hivi ndivyo watu wanashindwa kujielewa. Ndio unasikia mtu anasema leo ndio siku yetu hii wanawake, siku zingine za watu gani? Yaani unaona watu wa ajabu, siku zote zimepewa wanawake na wanaume. Sasa nakuja kusema hasa siku zingine hizi ni za watu gani sasa? Kwani hamtembei? Siku zingine hizi mnatembea kwenye anga. Ndio watu na wengine wanapokuwa wakiomba nasema nangoja muda wa Bwana. Unaona? Nangoja muda wa Bwana. Sasa huu muda ulio ndani yako na utumia ni wastani au ni wa mapepo? Si huu unaone muda wa Mungu? Watu waliharibiwa akili, wanashindwa kuelewa kinachoendelea. Muda yote hii ni muda ya Bwana. Muda wote ndio Biblia inasema, tazama huu ndio muda uliokubalika na Bwana, ndani yake tufurahi. Siku zote ni za Mungu, siku zote ni za, hakuna siku ya Mungu na siku ya watu, zote ni siku za Bwana. Haleluya! Usiku na mchana ni muda ya Bwana katika jina la Yesu. Kama hujui, ni muda wa Bwana, usiku na mchana ni muda wa Bwana. Hakuna muda wako. Wewe uangalie muda, kama kuna muda wako, simamisha muda usiende. Tuone kwamba kuna muda wako na muda wa Bwana. Simamisha saa, simamisha. Tuone na wewe una mamlaka juu ya muda, wala una mamlaka juu ya siku. Hivi ndivyo vimevunja nyumba za watu. Ndio watu wanaenda, watu wanaenda juu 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 juu. Sasa wanaharibu nyumba zao kwa sababu katika mwaka unapewa siku moja kwa mwaka ndio unaishabikia, manake siku zingine zote hustahili kutembea. Hii ndio siku yetu wanawake. Watu wanaweka mishono, wana nini, watu wanaweka vitu vya ajabu wakati siku zote ni zao. Mwanadamu alipotea, ndio wanaharibu nyumba zao. Kwa kawaida ndoa ni sawa, haina vitu vingi ukielewa, ila kichwa chako unatumiaka nguvu wakati walikuambia utumie kichwa, ndio wewe unatumiaka nguvu. Wewe ni kama Esau, hata kwa haki ya mzaliwa wa kwanza akatumia nguvu, wakati yeye ndiye mzaliwa wa kwanza akatumia nguvu. Kwenye maisha akatumia nguvu wakati baba yake ana kondoo zaidi ya maelfu, yeye anatumia nguvu kuenda kwenye msitu wakati mzazi anazo hapo. Aliyetumia akili Iliyo pembeni pale katika ile nani ya mababa, akapikia baba kwa kilicho chake, ndio ana akapata baraka. Wakati anayetumia nguvu ameenda kwenye msitu. Watumia nguvu wataumia kwa dunia hii. Watumia nguvu wataumia kwa dunia hii. Tumia akili ya Roho Mtakatifu, utakuwa salama katika nyumba yako, utakuwa salama katika business. Sio kupiga mbio, sio kuamuka kabla ya watu wote ndio utatajirika. Hizi ni neema zinapowaikalia watu, neema za Mungu. Hata utajua umeendeleaje, hutatumia ujanja, tumia akili ya Mungu itakusaidia. Watu leo wanapiga makelele hey, hey, hey. Yaani unakuta ndoa ndio kuna watu imesababisha pressure za watu zinapanda shuka, zinapanda shuka, migongo, magonjwa yasiyotibika, kwa sababu watu hawakulifahamu neno. Mungu alisema nini juu ya mke na juu ya mume? Mungu alisema nini juu ya mwanadamu? Mungu amemweka afanye nini? Ndio akasema mtapokea nguvu. Akisha kuajilia Roho Mtakatifu mtanishuhudia katika ulimwengu huu, mtanishuhudia katika Roho Mtakatifu. Ndipo tutaweza kutembea katikati ya wapagano, lakini hatutajichanganya nao, maana tumelewa kwa Roho Mtakatifu. Haleluya! Msilewe kwa mvinyo, ndani yake mna makelele, bali mjazwe Roho Mtakatifu. Bali mjae Roho Mtakatifu. Ndio neno la Mungu linatuonya, msilewe kwa mvinyo, ndani yake mna makelele, bali mjae, mulewe kwa Roho Mtakatifu. Watu kuliko walewe neno la Mungu, ndio wanatumia nguvu. Wanatumia nguvu. Wewe tumia nguvu utaona. Vijana wale wanafunzi wa Yesu wakati walikuwa hawajapata Roho Mtakatifu na hawajapata ufunuo, wakasafiri na Yesu kwenye bahari. Hasa bahari kachafuka, wakasema Yesu amelala. Wakasahau kwamba wana Mungu mzima asiyesinzia wala kulala, wakasema amelala. Ndio sasa wakaanza kutumia nguvu zao, wakachota maji. Bahari mtaiweza? Bahari mtaiweza hata kama mna nguvu. Mlizaliwa Galilaya, lakini bahari hamuwezi. Mnabeba aliyeumba bahari. Mnatoka kwa nini? Aliyeumba bahari na dunia nzima, yeye akatumia tu akili akasema, ewe bahari tulia, na wewe upepo nyamaza. Hii wakasema huyu ni nani hata bahari na upepo vinamtii? Kumbe walikuwa naye hawamfahamu. Wakaangalia huku wamechoka kabisa kwa kuchota maji, kutumia nguvu. Ndio leo ukikuta mtu unakuta watu wanasema tunaenda na tumeshaka kuufu, najua ndoa ni jehanamu ndogo, tumeshaumia kwenye ndoa, yani tumeleteana pressure. Kwa sababu hawakuambia mwenye aliumba kitu. Siku zote ukiwa kwenye gari ujue kuna aliyeitengeneza, anaufahamu zaidi kuliko wewe, anaufahamu kuliko wewe. Sasa ukiwa na tatizo lile linalogharimu, lazima unaweza kumwambia wewe uliyetengeneza uliweka. Na ukitumia akili yako hovyo kama ulivyo ile kiburi kwenye gari, utaliua. Gari linaenda ukiangalia mafuta wameandika, uende ukiangalia, sio tu kuenda, lakini unaangalia mkuki, unasema kuna mafuta imeisha, kuna hiki kimepungua, unaona denji inajiandika mbele yako, inakuambia hapa ukifanya ajali hutaishi. Hata kwenye gari ukiwa umekimbia, inaanza kuonesha sanduku kwamba hapa ujue tukipinduka sina uwezo wa kukulinda. Gari yenyewe, kwa sababu aliyeitengeneza kaweka ile system. Sasa wewe unasema tuende tuwe tufike mbio leo, leo tufike mbio. Uangalie aliyetengeneza kile chombo, umekitembeza kwa njia sio ya kawaida, utaumia. Umetumia nguvu, hukutumia akili. Ndio mnatumia ndoa zilizoanzishwa na Mungu bila yeye, ndio mnasumbuka, ndio mnalia wai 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 wai.
Kwa sababu unatumia kitu bila yeye aliyekitengeneza. Ndio watu wanajikaza, wanapendana tu sura tu, upenda sura tu ya nje tu. Ndio wanasema njoo tukae na twende kwenye madhabahu. Sio kwenda kwenye madhabahu ni tatizo la kujua zile zinazofungwa kwenye madhabahu. Angalia jinsi zinavyovunjika kila siku, hata za watumishi wa Mungu kama hawana akili. Ndoa yote ni ndoa, iwe ya rais, iwe ya mwanajeshi, iwe ya mtu yeyote, ni ukitumia nguvu risasi, hiyo ndio umekufa askari. Kama wewe ni askari au kama ni mwendesha mashitaka, ndio unaanza kuwa kwenye nyumba yako kama mwendesha mashitaka, kwamba article fulani naongea, hey, umetumia nguvu. Anatumia katiba ya mwili, katiba ya nchi katika ndoa yake. Ndio sasa wanaume walitengeneza katiba zile ambazo wao wenyewe zinawashinda, wanaziua kila siku. Ingekuwa wanaliheshimu lile katiba kama hatusumbuke hadi leo, lakini kwa sababu linavunjwa wanashindwa wanavunja ya Mungu. Si ile waliotengeneza Kinshasa watashindwa kuivunja, wanavunja ya Mungu. Sasa yao ndio wanasema tolerance zero, wao ndio tendera. Yaani unaona vitu vya ajabu, wao ndio wanakuwa wizi, wanasema wanafungula gereza, lakini gereza ni kwa masikini. Gereza ni kwa masikini. Wewe umeshaona tajiri akiozea kwenye gereza? Hata kama alibaka mtoto mdogo, huwezi kuona tajiri kwenye gereza. Kwani unawaza matajiri sio wabakaji? Sasa kwa nini hawako kule? Simama kwa miguu yako. Yesu anaweza. Simama kwa miguu yako, Yesu anaweza mama, katika jina la Yesu. Oh, nampenda Roho Mtakatifu. Weka mikono yako juu. Roho wa Bwana ni juu yangu, amenipaka mafuta nihubiri injili kwa wa maskini, wanyenyekevu na wale waliofungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona. Hii sio kwamba ni vipofu hawa wa mwili. Vipofu wa mwili nao watapona, ila sio wote. Amen. Lakini zaidi mwanadamu ni kipofu wa macho. So unaona, tungeenda pamoja ungeona kwamba kuna vitu umeharibu kwenye ndoa. Umeviharibu tu kwa kukosa akili. Unatumia mamlaka. Mamlaka. Ushanionea hapa, kumbe hakuna kitu. Hakuna kitu. Mwanaume hawezi onewa. Una wasiwasi kwa sababu huna akili. Mwanamke hawezi onewa. Kwa sababu ungeonewa hangekuoa. Wewe uangalie katika dunia kukuchagua. Wewe unafikiri ni kazi hii ni kazi rahisi? Katika watu wengi wanasema uchague moja. Ile ni kazi ngumu. Hata tukikupa hapa vitu vya kufanana na chaguo itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu kwako. Yaani ukisema ulionewa unakosea. Kwa sababu ungeonewa ungeolewa na yule. Kuchagua katika watu wote. Kazi ngumu. Kazi kubwa. Mpaka Mungu alihusika na maombi. Maombi ilitolewa. Mapepo lilipuliwa. Kisha unasema unaonewa. Acha mzaa. Vitu vililipuka. Unaona mtu anasema hapa unaomba, naomba hapa. Anatarajia kuoa, ndio niko naomba. Nalipua mizimu, nalipua ulozi, nalipua lipua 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 lipua. Sasa baada ya miaka mitano miwili unasema unaonewa. No, huonewi. Umetumia nguvu badala ya akili. Ulipendwa sana. Tena sana, ndio mkifika katikati huwa mnapoteza. Kwa sababu inafika, kwa nini ndoa inaweza kuwa vizuri katika mwanzo wake, lakini ikifika mahali unaanza tumia mazoea, ndio unashindwa kuitumikia ndoa, ndio unafeli. Unaanza tumia nguvu, unaanza tumia watoto, Unaenda tumia madhabahu. Juu nilifunga ndoa kwenye madhabahu siwezi fukuzwa. Juu nilienda kwenye serikali siwezi fukuzwa. Kwa sababu nikifukuzwa tutagawanya. Kuna wengine hawatagawanya. Unakosa cha kugawanyiwa. Toka kwenye ujinga. Tutagawanya, manake nitachukua nyumba nyingine moja na mie moja. Utashangaa. Weka mikono yako juu, sema Roho Mtakatifu, na kuhitaji kuliko kila kitu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, wewe ni zawadi yangu, wewe ni kiongozi wangu, wewe ni nguvu yangu. Sitatembea bila nguvu yako, siendi popote bila wewe Roho Mtakatifu. Nahitaji hekima yako katika kazi zangu, katika maisha yangu, katika ndoa yangu, katika safari zangu, katika kila kitu, katika kila mradi. Na kuhitaji Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Roho za ujinga nazikemea, jinsi napiga mikono kila roho za ujinga, kila roho za uziwi, kila roho za upofu, kila roho za giza katika jina la Yesu. Roho wa Bwana nijaze.